Tumeona klabu ya Coastal mkimtambulisha beki wenu Kisiki ambaye mmempa sifa nyingi kweli kweli. Huyu ni Mganda eh?
Uganda, timu ya taifa ya Uganda.
Huyu ni beki wa kati bila shaka.
Ni beki wa kati 4 na 5.
Anakuja kulipress nafasi ya Lameck Lawi.
Hapana, anaongezeka huyo.
Kwa maana ya kwamba Lameck Lawi yupo.
Huyo ndo pacha wa Lameck Lawi huyo.
Kwa hiyo sasa atakuwa anaanza Lameck Lawi ama atakuwa anaanza huyu ama ni tumsubiri Davis Auma?
Hilo ni swala la mwalimu David Ouma ndiye atakayeamua. Sisi tulichomwahidi kwamba tutamletea vifaa vya kutosha ndio hivyo.
Lakini kwa jinsi ambavyo mmemsifu na kumpamba beki huyu ni wazi wazi anakuja kumreplace pale Lameck Lawi.
Hapana, haji kumreplace Lameck Lawi, isipokuwa anakuja kuongeza safu yetu ya ulinzi, anakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo sasa kwa quality yake na quality ya kina Lawi, maana tukiviplus kwa pamoja hapo ndio tunataka kutengeneza ukuta ambao sasa hatutakuwa tu kwamba ni timu ya pili kwa kufunga magoli machache. Tunataka sisi tuhakikishe kwamba tunaendelea kuongoza na clean sheet kwa sababu ya huo ukuta. Yes, kwa ajili ya kumlinda Lei Ngumbi Matampi.
Kwa hiyo sasa inaarifiwa kwamba Lameck Lawi ameonekana viunga vya kambi ya Coastal. Hili likoje?
Tulishalieleza kutoka awali kwamba Lameck Lawi atahudumu klabu ya Coastal Union na ni mali ya klabu ya Coastal Union. Hilo tulishalizungumza, tulishaliweka wazi, na licha ya vuta ni kuvuta, lakini tukasema time will tell, na time will tell kweli, kwa sababu tutakuja Dar es Salaam nadhani kesho na CECAFA tutashiriki, Lameck Lawi akiwepo.
Kwa hiyo ni kwamba hata yeye mwenyewe hajui kama yuko Simba.
Hapana, yeye anajua iko Coastal Union na ana mkataba na Coastal Union.
Na azungumzi chochote kuhusu Simba.
Hapana, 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 hapana. Tulishamaliza ile, hakuna tena anazungumza habari ya Simba hapa. Tunazungumza habari ya CECAFA tu sasa hivi na mambo mengine.
Na nyinyi hili swala la Lameck Lawi na Simba, masuala ya kupelekana kasi na kadhalika, ni kwamba hayaendelei tena ama utaratibu ukoje? Manake lilikuwa kubwa kidogo.
Hakuna mtu anaenda kasi wala hakuna mtu anaenda popote pale mzee. Hivi tunavyozungumza wao wanafanya shughuli zao na sisi tunafanya shughuli zetu na lishakwisha ile.
Sasa mkimuuliza mwenyewe Lameck Lawi ilikuweje mpaka Simba wakamposti, anasemeje?
Hapana, yeye kama sisi tu, yeye mwenyewe ni kama sisi tu. Wameona masuala hayo mitandaoni. Na unajua mitandaoni kuna mambo mengi. Kwa hiyo ukiona mambo mitandaoni wakati mwingine unaacha kama yalivyo.
Ni kwamba unawathibitishia mashabiki wa Coastal Union Mangushi wataendelea kumuona Lameck Lawi akihudumu hapo Coastal.
Yes, tulishawaambia hilo kwamba huyu ni mali yetu na ataendelea kuhudumu hapa, wala wasiwe na wasiwasi, tulishawaeleza hilo.
Sasa ikatokea wanamuona tena Simba wakueleweje Abbas Eliswabi?
Hapana, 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 hapana. Jamani, sasa mchezaji wa Coastal Union Simba akafuate nini mzee?
Maanake wanasema ukiona anapasha beki ujue anatoka beki, na ndio maana Anguti Louis ameingia hapo Coastal.
Ndiyo bwana, ukiona hivyo maana yake sio kwamba anatoka mtu, hapana. Vipo vyuma takriban 6 tutaviingiza hapa na utavishuhudia mwenyewe, na kila chuma kitakachoingia ni zaidi ya mwenzake kwa quality na sifa yake.
Na hili la ninyi Coastal kumwagiza Davis Ouma kuleta proposal wachezaji kutoka Kenya likoje?
Hapana, kwenye swala la wachezaji, bahati nzuri sana scout yetu imefanya kazi nzuri sana. Kazi ya mwalimu ni kufundisha, sio kutafuta wachezaji. Sisi tuko we are very professional na tunajua kwamba sisi kwa ukongwe na ukubwa wetu hatupaswi kufanya mambo kama wenzetu wanavyofanya kimhemko. Shughuli na kazi ya mwalimu ni kufundisha tu. Wapo scout maalum ambao ndio wamefanya kazi hii nzuri, na kama utakumbuka katikati hapa kulikuwa na kelele nyingi, Saido, Juma Shabani. Sisi tukaziacha zile kelele ziendelee, wala katika hayo majina 6 hakuna mchezaji yoyote yule ambaye ni miongoni mwa wale walikuwa wakitajwa. Ndio ujue kwamba scouting yetu ilifanya kazi yake nzuri tena kwa usiri mkubwa kabisa.
Kwa scouting yenu nyinyi haifanyi kazi kwa miemko.
Hapana, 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 hapana. Sisi tumesema tunataka kurudisha heshima yetu ya miaka ile ya 80. Maana yake ni pamoja na haya ambayo tunayafanya, kufanya scouting yetu nzuri, kufanya mambo yetu bila mihemko wala kusikiliza nje audience inataka nini na inasema nini na inapiga kelele juu ya nini. Sisi tunaangalia mambo yetu na tunapanga mipango yetu, hata watu wafanye kitu gani hawezi kututoa kwenye reli.
Ni kina nani ambao wanasajili kwa miemko? Labda ukiwataja kidogo watu wajue.
Tunajua sasa hivi sio kama hivyo, unakuta kuna wachezaji wengine usajili haujakamilika, unatangaza kwa sababu ile kupoza na kuweka sawa hali ya hewa za vilabu. Wakati mwingine hao wengine wanajaribu kufanya huyu Tumtoe kule tumlete huku ili na sisi. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi hatuko hivyo kabisa. Sisi tunaangalia ni focus ya kwetu, kwa sababu tuna malengo makubwa na magumu na mazito. Hatutaki ubingwa, lakini tunataka walau tupate kama si nafasi ya kwanza basi nafasi ya pili. Kwa hiyo lazima tujikite kwenye kufanya mambo scientifically kabisa.
Sasa kwa nini hamtaki ubingwa wakati mnataka nafasi ya kwanza au ya pili?
Ikitokea kwa sababu ya kanuni kwamba nafasi ya kwanza ndio bingwa, hatuna matatizo nayo, lakini hatutaki kujitia pressure na kuwapa pressure mashabiki wetu kwamba tunataka ubingwa. Hapana.
Kwa mnataka nafasi ya ngapi?
Tunahitaji nafasi mbili za juu. Tunahitaji nafasi mbili tu za juu.
Ambayo ndio hiyo ya kwanza, ambayo ndio ubingwa.
Ya kwanza ama ya pili, yes. Ya kwanza ama ya pili.
Nikushukuru sana bana Abbas El Swabri.
Asante bana, asante, tunashukuru.